Rafiki zangu, jamaa zangu, watu ambao tunashirikiana kwenye kutafuta ufumbuzi wa neno positive, nimeona leo nitoe ushauri. Huenda kuna alikuwa anafanya sawa, kuna huenda kuna mtu hakuwa anafanya sawa. Nikafikiri kwa kina, nikaona nitoe klipu ndogo ambayo nitaituma kwa WhatsApp ili iweze kumfikia kila mtu aweze kuona tunachofanya. Hichi ni kikombe, vikombe viwili na nusu hivi, naweka kwenye mzani. Mimi kila ninachofanya huwa napima, lakini wewe usifati, maana mzani unaenda kwa huna, usipati tabu. Namimina maji kwenye kikombe hichi. Shamimina maji, nachukua kirutubisho ambacho kimenipa heshima kubwa sana, na mshukuru Mwenyezi Mungu ametia baraka kwenye kirutubisho hichi. Naweka kwenye maji. Sasa hivi vikombe, hichi ni kijiko, kile kijiko kidogo cha chai unajaza kwenye maji haya. Maji haya yanatakiwa yawe vikombe viwili na nusu. Ukishapata vikombe viwili na nusu kwenye mzani kama huu wangu unapata 338. Unachukua haya maji unaweka kwenye sufuria, unachemsha, kinabakia kikombe kimoja na nusu. Kikombe cha namna hii kimoja na nusu. Unakunywa saa 3 asubuhi. Kumbuka saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1, saa 1 kamili unakunywa Charming Tea, saa 2 kamili unakunywa 4A9, saa 3 kamili unakunywa kirutubisho hichi. Nawasihi sana ndugu zangu, kinatakiwa kiwe cha moto. Usinywe ya baridi, unywe ya moto sana. Jasho litakutoka, ikiwa strong sana utahisi kama kuna kizunguzungu, lakini dakika 2-3 ile hali itakata. Matumizi haya yanakwenda takriban siku 35, yani mwezi mmoja na wiki moja. Mwezi mmoja na wiki moja. Watu wa grupu O wasihangaiki sana kutafuta vitu vingine vya kufanya. Watu wa grupu O akifeli sana ndani ya siku 28 mpaka 29, mstari wa kile kipimo cha kawaida kirefu kitasema negative au kitasema wiki ya mbali au utabaki kimvuli cha alama ya mstari. Ushauri wangu kwa watu wa grupu O, wasihangaike kutumia chakula kingine chochote, yaani kitu cha kuleta, wanaweza wakafanya kama mtu anaamua kutaka kuondokana ili jambo haraka, lakini asiwe na pressure mtu wa grupu O. Mtu kidogo anaweza akawa na pressure ambayo ningependa kutoa ushauri ni watu wa grupu A. Kipindi cha nyuma grupu O ilikuwa inatusumbua sana, lakini sasa hivi tumeidhibiti na tumeiweza vizuri sana. Watu wa grupu A positive, A negative, hawa ni washauri mambo machache. Jambo la kwanza, kuna chakula cha milo mitatu kama uwezekano upo wa kula milo mitatu, kuanzia chai, chakula cha mchana, chakula cha jioni. Kusikosi slesi 7 za kitunguu maji, zisikosi. Slesi hizi za kitunguu maji zinasaidia kwanza kudhibiti malaria, zinasaidia sana kudhibiti malaria. Hilo jambo la kwanza. Na tambueni, nafikiri mnatambua, mimi nawakumbusha tu, ugonjwa hatari unaopunguza kinga kwenye mwili wa mwanadamu hakuna tofauti ya malaria. Malaria inamaliza kinga kuliko HIV. Kwa hiyo unapokula kitunguu maji, maana yake unadhibiti mwanya mkubwa wa kupata magonjwa tofauti tofauti kwa sababu ya kuimarisha mfumo wa mwili wako. Watu wa group A na washauri kufanya hivyo. Lakini asubuhi ukiamka, Saa 12 kabla hujapiga mswaki, mimi ningewashauri wagonjwa wa HIV, hasa wale wenye mafuta au kuanzia wenye kilo kuanzia 60 kwenda 80 mpaka 100, amke achukue punje 5, aidha azikatekate au azitafune, kitachokuwa chepesi kwake akifanye, ameze, alafu ndo anywe maji lita 1, alafu aendelee na utaratibu wake. Hawa ni watu wa grupu hilo ambalo ninalopenda kuwashauri. Lakini ukiona kipimo chako ule mstari wa kwanza unakuwa mweusi, mstari wa pili unakuwa wiki lakini unakuwa mwekundu, fanya kitu kimoja. Chukua hii, hata watu wa group O wanaweza ikawasaidia sana. Mlonge, ile mbegu lake lile kubwa lile moja tulikatekate, weka kwenye sufuria, chukua majani ya chai. Haya majani ya chai haya kule wanapoyalima majani ya chai wakipata kabla hajatengenezwa vizuri, haya yalotengenezwa yote vizuri, weka ndani ya sufuria, weka lita 5 za maji, chemsha mpaka zibakie lita 3, chuja vizuri, kuwa unapata glasi ile inakwenda kuondoa mafuta yaliyokuwa ndani ya damu, na mafuta yaliyokuwa ndani ya damu yanakuwa kama uyoga. Na hii ni kumjibu rafiki yangu kutoka Tanga, aliniambia T.R.Msigwa, swali lake nimelisahau kidogo, lakini ilikuwa linakwenda mtu mwenye mafuta au kwa nini virus kila siku wanazaliana kwa sababu fulani ya mafuta. Hili ndio lilikuwa jibu lake zuri, kwa sababu hii inakwenda kuiondoa yale mafuta yaliyokuwa ndani ya damu na kuifanya isiendelee, yani ule uyoga usiendelee kupanda, yani isiendelee kuzalishana kwa wingi. Kwa hiyo akitumia hivyo yeye mwenyewe ataona kwenye vipimo kama vilikuwa havishuki vitashuka kwa haraka zaidi. Kwa huu ni ushauri wangu watu wa group A na B, lakini O usihangaike. O tumia utaratibu huu, mambo yako yatakwenda vizuri pasipo mashaka yoyote yale. Kama una jambo limekutatiza au hujalipatia ufumbuzi, tafadhali wasiliana nami. Lakini kama kuna mtu ana mafuta mengi hapati choo sawa vizuri, ningeshauri atumie shubiri duani. Shubiri ziko aina mbili, kuna moja ya kaki na kuna moja nyeusi. Hii nyeusi si nzuri katika mwili wa mwanadamu, inaleta madhara makubwa hasa kwenye moyo na kadhalika.